Mashabiki wa timu ya Majimaji wamesema mchezo inasaidia katika masuala ya utalii pamoja na kuongeza pato la mkazi wa Ruvuma. Timu ya Majimaji imeonyesha ujasiri katika ligi kuu, jambo litakayoweza kuendeleza kuziona mechi mbalimbali za kitaifa.
Kwa hiyo leo hii inapobaki Majimaji kwenye ligi kuu, tuna fursa ya kuiona Yanga, kuiona Mtibwa, kuiona Azamu hapa kwetu Songea. Lakini vile vile nishauri Majimaji kitu kimoja, kwa kipindi hiki wasipumzike sana, warudi mazoezini, na viongozi pia wajaribu kuangalia wachezaji gani ambao wanaweza kutusaidia kwenye ligi kuu mwaka huu.
Ruvuma asilimia wengi sana wamefurahi sana jambo la kubaki Majimaji, kubakia kwenye ligi kuu. Wapo watu ambao wanabeza kwamba Majimaji inapocheza labda na Simba, Majimaji inapocheza na Yanga, wanabeza sana kuzishangilia zile timu zingine. Lakini hili wanafanya tu makosa kwamba kumbuka Majimaji ndio timu ambayo inafanya tuione Simba, Majimaji ambayo inafanya tuione Azamu, Majimaji inafanya ambayo tuione Yanga. Kwa hiyo na wasi tu kwa kwamba tushikamane, kwanza tupende kwanza cha kwetu, halafu baadaye tuzipende hizo timu zingine. Mimi mwenyewe kitu kingine tunaweza nikasema kwamba Yanga anastahili sifa, amefanya juhudi ya kuweza kuchukua kombe mfululizo kwa mara ya tatu. Mimi ni shabiki wa Simba naweza nikasema na Majimaji pia. Lakini nawapongeza Yanga wamechukua kombe ila, lakini Majimaji wamejitahidi kubaki kwenye ligi. Kwa hiyo ikasaidia kuwa kwamba wanapokuja Azamu hapa, wanapokuja Simba, ni utalii mojawapo, watu wanaweza wakawa wanauza bidhaa zao, kwamba kama mahoteli, bodaboda nao wanapata kuwabeba watu, mji unachangamka, biashara mbalimbali zinaenda vizuri kwa kupitia timu kubaki kwanza hapa Ruvuma. Wanapokuja Yanga maanake mji wote unakuwa una shamla shamla, kwa hiyo inakuwa kitu kimoja kizuri sana.
Nafurahi sana kuona Majimaji mbaki ligi kuu, na pakuwa mimi ni mpenzi wa Yanga, tena Yanga damu, sio Yanga kubahatisha tu, ni Yanga damu. Lakini pakuwa wanasema cha nyumbani kwanza, umeona? Hauwezi kuitenga Majimaji wakati wa Ruvuma, sababu bila Majimaji huwezi kuiona hapa Yanga wala huwezi kuiona Simba, wala timu yoyote kubwa huwezi kuiona. Kwa hiyo kwa hilo nimefurahi sana. Hata kama kuna wenzangu wote mwana Ruvuma, najua kabisa mwana Ruvuma, afu unaipiga mawe Majimaji, unaipiga na juku Majimaji, haisaidii kitu cha msingi. Hata msimu ujao tuungane tena hivyo hivyo bado, ili tupate raha zaidi hapa tunaiona, sababu kuona kwenye TV tu wenzako wanacheza kule, umeshuka daraja Majimaji. Kwa nafsi yangu mimi yani niliumia sana yani, ligi kuu mbaki tena ligi kuu. Kiukweli nafurahi, nashukuru Mungu, na naomba tena huyu Kally Ongala aiongeze tena juhudi ili Majimaji aibakisha tunusuru, sababu tulikuwa nani tunaingia shimoni. Namshukuru sana huyu kocha, aendelee hivyo hivyo, na wapenzi wengine wajitokeze kwa sababu timu yetu, hata kama inafanya vibaya tuitie nguvu, tuitie moyo ili msimu ujao ifanye vizuri, sio unaipata tena kwa isaidie kitu.
Nawashukuru sana kampuni ya GSM au kupitia mkurugenzi wao mkuu Gharib Said Mohamed, wakaisapoti timu. Waliikuta timu imecheza mechi 7 au 8 haina pointi hata moja, lakini wao tulienda kuwaomba waitusaidie ibaki pabila mkataba. GSM amefanya mambo makubwa, amelipa mishahara wachezaji pabila hata mwezi mmoja kukosa na kwa wakati.
Mkuu wa wilaya ya Songea Pololetu Kamando Mgema amesema wanaruvuma wanatakiwa kuwa na uzalendo kwa timu yao ya Majimaji. Timu ya Simba na Yanga hawezi kuziona kwenye uwanja wetu kama timu ya Majimaji isingebaki kwenye ligi kuu.
Pamoja na ushabiki wetu kwa timu hizi kubwa, lakini inapofika wakati timu yetu ya Majimaji inacheza dhidi ya timu yoyote kati ya hizi kubwa, lazima tuonyeshe uzalendo, kwa sababu sisi kama timu yetu itashuka daraja, hatuwezi kuziona Simba na Yanga, vinginevyo kama tutatumia gharama kubwa kuzifuata huko zilipo. Kwa hiyo uzalendo ndio ambao utatuwezesha kupata mafanikio, bila kujali kwamba sisi ni washabiki wa timu hizi kubwa, lakini zinapocheza dhidi ya timu yetu ya Majimaji, siku hiyo tunakuwa wazalendo, tunaishangilia timu yetu ya Majimaji ili iweze kufanikiwa. Hiyo haiwezi kukuondolea wanachama wala ushabiki katika timu ile unayoipenda kama Simba na Yanga.
Maelfu ya wanachama wapenzi wa timu ya Majimaji wamekuwa katika furaha kubwa baada ya timu ya Majimaji kubaki katika ligi kuu. Wameomba wafadhili kuendelea kuifadhili timu ya Majimaji pamoja na mashabiki kujipanga upya katika mchezo wa ligi kuu inayokuja. Nikiripoti kutoka hapa Songea, Adam Nindi, Star TV.